Hali halisi mimi nilikuwa nikipakua chakula, nikampakulia na yule mtoto, nikamuuliza ndugu yangu nikupakulia, akaniambia mimi sili sasa hivi. Basi mimi nikapakua cha yule mtoto na cha kwangu. Nikasema nimwachie hapo nikachukue pilipili hapo kwa jirani. Basi nikamwacha mtoto akiwa anakula pale, akiwa amekaa na mtoto pale wanacheza, na mdogo wangu akiwa amekaa hapo hapo nje. Nikawaacha mimi ndo nikaenda hapo kwa jirani, hata sijafika nikasikia sauti ya mtoto akilia. Nikarudi nikasema usikute kaungua na kile chakula au mtoto kaungua wewe mdogo. Kurudi mimi nikakuta mshika yule mtoto mdogo nani huyu wa hapa akimtupa hivi. Nikamuuliza Bahati, mtoto amekufanyaje, mbona unamtupa hivyo? Mimi sikujua kama kashaumia yule mtoto. Yeye ndo akakimbia kugeuka hata nyuma. Ndo nikaenda pale kuangalia pale alikomtupa. Sasa mimi sikumuona tena yule mtoto. Wengi mimi ndo nikaenda nikamchukua mtoto pale kwenye beseni, nikaita jirani. Nikaona hata hanisikii, ndo nikamfuata huko huko kwa jirani. Nikaenda nikawaomba waje hapo nyumbani waje wanisaidie kumtafuta mtoto, simuoni tena, afu pia alikuwa hapa, afu yani sielewi. Ndo wakaja kunisaidia kumtafuta, wakaniambia wewe ndugu yako ameua. Yuko wapi mtoto? Wakaniambia yule pale. Kweli nilikuona pale yule mtoto alikuwa pale. Nani alimkata na panga.
Mimi nilikuwa eneo la biashara yangu, ndio nilikuwa nafanya hapo biashara kwenye muda saa 8 hivi, nilikuwa nimeenda na mtoto, nishamnawisha, nimemogesha, nimeshampa na chakula. Akaniambia mama, naomba niende kwa mtoto. Nikamwambia sawa, ngoja nikupeleke. Nikaenda nikamfikisha hapo, nikamkuta huyo dada yuko na watoto wake hapo nje, na mtoto wa shangazi wa wifi yangu alikuwepo hapo, ndio nikawaachia hapo. Mimi nikarudi nyumbani. Akaambia wewe mwache tu, hana shida, maana mtoto alikuwa anasumbua, anaenda kwa watoto. Nikampelekea sasa huyo dada, akakaa naye. Sasa mimi nikabidi nikarudi zangu kwenye biashara. Baada ya nusu saa huyo kijana akaja hapo dukani na shilingi 10,000. Alivyokuja na shilingi 10,000 akaniambia naomba sigara moja. Nikamwambia mbona sina chenji hela ndefu hivi? Akaniambia wewe nipe tu au nidai. Nikaona hapa na vipi, ngoja nimpe, nikampa, nikamrudishia na chenji yake. Sasa baada ya nusu saa nikasikia kelele zinapigwa hapo jirani. Nikasema nini? Usikute yule mtoto wangu nimepeleka huko. Nikafunga duka chapo nikaenda huko. Nilivyoenda huko nikamsema ni nini, kuna shida gani hapa? Yule mama akaniambia bwana, angalia hapo, hiyo damu kuna damu hapo na maibebo ya mtoto. Kaangalia kweli ni mtoto wangu. Nikamwambia mtoto yuko wapi? Hakunionyesha kwa muda ule. Nikamwambia naomba mnionyeshe mtoto wangu mahali alipo. Wakaniambia zunguka hivi. Nikaenda nikakuta mtoto ameshageuza macho kile kitu. Mimi naiomba tu serikali ifuate hatua tu, kama aliweza kunimuulia mtoto basi naye anyongwe.
Nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba mtoto amechinjwa. Nilikuwa barabarani mimi naendesha bodaboda. Nikaja baada ya kuja nikafika sehemu ya tukio, nikakuta mtoto kweli amechinjwa, ndo mtoto anakakamaa pale. Basi ndo tukakaa pale mpaka tukasubiria askari wakaja, ndo wakaja kuja pale. Walipofika pale ile sehemu ya tukio, walivyokuja wakaja na mhusika mwenyewe akiwa amechafuka damu kwenye mikono pale. Wananchi walitaka kufanya vurugu pale, wakawasha gari wakaondoka na mhusika mwenyewe, wakaenda wakaja na magari mawili. Walivyorudi ndo wakaja wakamchukua mtoto sina ugomvi naye, ana kama siku 3 toka amekuja hapa. Yaani alikuja juzi kuamkia jana, kwa hiyo jana ameshinda hapa ndo nilivyoambiwa.
Ameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni na mtu aliyetambulika kwa jina la Bahati Lelo Kiria. Bahati Lelo Kiria, huyu naye ni Mchaga mkazi wa Kibosho Manushi, ni mfanyabiashara. Kiini cha tukio hili ni imani za kishirikina ambazo huyu bwana alikuwa akiamini kwamba atapata utajiri kwa kumtoa uhai huyu mtoto, na mbinu iliyotumika, alimvizia huyu mtoto akiwa anacheza, akamchukua Na kisha akaenda naye kule shambani, alafu akamtoa akamkata shingo. Hadi sasa huyu bwana ameshakamatwa na jeshi la polisi na mwili wa marehemu umehifadhiwa pale KCMC kwa ajili ya taratibu za kiuchunguzi pia za kidaktari, lakini mtuhumiwa anaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano zaidi.
Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za mauaji ya mtoto aitwaye Ivan Innocent Chuwa. Huyu ana umri wa miaka 3.5, mkazi wa Kibosho Manushi, wilaya ya Moshi vijijini. Watuhumiwa hao ni Bahati Rero Kiria na Severine Edward Mafoi ambaye ni mganga wa kienyeji, wote wakazi wa kijiji cha Manushi Kibosho, wilaya ya Moshi vijijini. Wanatuhumiwa kutenda tukio hilo Agosti 15, 2025 huko kitongoji cha Makao, kijiji cha Manushi Kibosho. Mtuhumiwa Bahati Lelo Kiria inadaiwa alitenda uhalifu huo baada ya kwenda kwa mganga wa kienyeji aitwaye Severine Edward Mafoi akitaka pewe dawa ya kumfanya apate utajiri. Inadaiwa alielezwa na mganga huyo akitaka kupata utajiri auwe mtoto mdogo, ndipo akaenda kutekeleza kwa kumuua mtoto wa jirani yake. Uchunguzi unaendelea na utakapokamilika hatua zingine za kisheria zitachukuliwa.